Bana, tuko na Mzaramo wa Yanga. Mzaramo, uko vizuri?
Niko sawa kabisa.
Hem, tupe maneno mawili matatu ya Kizaramo kwanza.
Acholile kachola. Sawa bwana. Ingawa wao wanasema ubaya ubwela, sisi tunasema udugu umara.
Udugu mala. Manake nini?
Udugu umara. Tunamalizana leo, hakuna udugu tena. Kama yeye atuletea ubaya, si ndugu yetu sasa huyo. Maana sisi tunamalizana naye leo kabisa hapa kavu kavu.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Sisi tunasema udugu mara.
Udugu mala.
Manake ubaya ubwela manake ubaya umerudi. Sasa sisi ndo tunamkataa kabisa katika udugu.
Ah, kwa udugu umala.
Udugu mara, yaani sisi ndo tumemaliza leo, tunakata udugu leo.
Okay. Mmejipangaje mtaweza ku udugu mala?
Mimi sina sasa timu yangu. Kwa sababu timu yangu nyinyi mashahidi mmeiona imezunguka sehemu nyingi sana Afrika Kusini, tumecheza na wazungu, tumeleta kombe la Toyota hapa. Sawa bwana, hakuna mtu asiyofahamu Yanga ubora wake. Ila katika Yanga na Simba mpaka ubao hiyo ubishi lazima uwepo. Mimi kufunga, mimi nitakufanyaje? Kiuhalisia Simba kwanza anatengeneza timu. Hawezi kufocus na mimi hivi sasa.
Anatengeneza timu.
Yeye anatengeneza timu.
Okay.
Kachukua watu wengi, kawaleta vijana wadogo, sawa bwana, kweli wanaweza kajenga timu yao ni nzuri, lakini sio mwaka huu.
Wanasema mna wazee wengi.
Ni sawa. Kijiji kama sisi tuna wazee wengi, lakini kijiji haikosi wazee. Sisi tuna wazee kwenye pichi hapo tutapata majibu.
Sasa Picha itazungumza.
Pichi itazungumza hapo. Unaweza ukawa na vijana wakawa masharubaro, sawa bwana, na ukawa na wazee ukawa na wapiga kazi.
Okay. Kwa nataka kusemaje sasa?
Leo majibu sitapatikana hapo.
Kwamba Simba na vijana mabisho.
Nakwambiaje? Yeye na vijana kima bisho, lakini leo wewe kama unanibishia mimi utaikuta mbele hiyo. Kama mimi unanibishia utaikuta mbele hiyo. Sitakutana kwenye pichi hapo.
Wanasema mmeshinda kwa mbinde game ya Yanga Day.
Watu Gamondi kichwa kikubwa kaficha kopi. Wewe ukitaka kumjua Gamondi leo mbaya, leo ndio utamjua leo.
Roho yake halisi.
Leo ndio utamjua leo. Atawekea shida leo wewe. Kwa sababu Yanga kuanzia kati kuna makoa, nyuma kuna waya. Sijui umeelewa? Hakuna Joshua Matale kukimbia, hakuna Odebola kupigia mbali mashuti. Kwanza mashuti yote utamfunga Diarra wewe.
Mdaka mishale.
Golikipa Afcon umfungie mashuti kama yale.
Mdaka mishale.
Kuna sio anatuchukulia poa.
Nataka mishale leo.
Nimewaambia wapenzi wao wawaambie wasije na matokeo mfukoni. Yanga sio hiyo unayofikiria wao. Yanga imebadilika hivi sasa. Na sio Yanga peke yake, na mpira Tanzania umebadilika. Sio tukutane sijui kidogo Ruanga sijui wapi tufanye maarifa tu. Sio hivyo. Sasa hivi kama huna uwezo unafungwa pale.
Kama una uwezo.
Leo inafunguliwa VAR hapo. Ukipigwa chuma tuenda kuchungulia kule.
Kocha anasemaje Gamondi? Kwamba kikosi cha Simba hajakitazama vizuri, katazama game moja tu.
Hana wazuga.
Ana wasiwasi.
Kwa sisi Kaizer Chiefs tumeona wapi? Kaizer Chiefs tumeona wapi? Mbona kachukua chuma nne? Yanga sio timu ya kawaida baba. Bro, Yanga achana nayo.
Achana naye.
Yanga Tanzania Alfa na Omega ni mwanzo na mwisho, hakuna mwingine yote. Mimi nakwambia mimi hapa.
Kipi kinakupa ujasiri wa kuzungumza hivyo?
Yanga imekamilika, Yanga imeshiba, sijui umeelewa? Kuanzia forward, viungo, beki zote zimeshiba.
Nipangie kikosi cha leo.
Mpaka golini.
Nipangie kikosi cha leo kitachoanza.
Kikosi cha leo.
Moja.
Leo moja ya Kadiala. Fullback ya Okwasi.
Okay.
Boka.
Okay, tatu hiyo. Nne.
Nne. Nne naingia Jobu.
Tano.
Baka naingia nne, tano anakwenda Jobu.
Sita, sita na nane.
6 Ucho, Aucho.
Nane.
Saba. Saba mwana tanki la mafuta mgongoni anatembea nalo.
Nane huyo.
Zingeli.
Okay, nane.
Nane anakwenda Pacome.
Tisa.
Tisa, tisa asema pale Mkomelelo Dube mtoto wa mfalme anakuwa huku anacheka.
Okay, 10.
10 Azizi Ki.
Alafu ya mwisho.
Yaani hivi na uhasibu anakufunga.
Okay.
Ya mwisho si Musonda.
Ah, umemaliza.
Tuna mangaliba pale mbele pale. Mangaliba unajua manake?
Ah.
Wataeli majando wale wao mangaliba hao. Mtoto hajashushwa juu tayari. Tuna mangaliba mbele pale. Wakifika mpaka half time kama hatujawafunga sisi, Simba yote aje kuchukua soda kwa mimi anywe.
Wapi sasa?
Si niko ndani humo Lupaso. Mimi na mzaa niko ndani humo. Kaya hajafika ukifika mpaka half time ya kuchukua goli. Bwana tafadhali bwana, Yanga ile achana nayo ile. Alafu hata kwa taarifa yao Yanga imeandaliwa kimataifa, ila wao wamepita kama bahati mbaya tu. Sawa bwana. Na leo itawakutazama. Wewe utawasikia leo Mangungu hatumtaki. Bora aje Mgunda.
Leo hiyo. Leo hiyo.
Leo hiyo ndio nini?
Mbona mapema sana?
Ndio anavuta, ndio alivyo. Si kama vinyonga anabadilika kwa kwenye kisamvu anageuka hivyo kwenye mkoshi rangi yao hii. Sijui umeelewa? Ndio alivyo, lakini leo Wewe mwenyewe utasikia tu.
Sasa Mzaramo, neno lako kwa Mzaramo wa Simba.
Mzalamo wa Simba.
Kizaramo sasa.
Namulongela vino atende mbwise wake ombeta wasiwasi ndo akili dunguda umwaka saba na ukwela utigisa ukatenda mchezo ndo kugwila, sijui umenielewa?
Unamaanisha nini?
Manake wasiwasi ndo akili. Kuvaa nguo nzuri sio kwenda mjini, kuvaa begi ni lingi show tu, sawa bwana, lakini wasiwasi ndo akili. Manake ukipanda dungu la zamani simiti mikavu inaweza likaangua likakuangukia. Kwa hiyo uwe na tahadhari, usiende kichwa kichwa, mtego huo imeisha.
Tego huo.